Jamaa namjua huyu.
So yani aliamua ajenge juu ya mti kama ndege.
Unajua huyu jamaa pia amefinyika, huyu jamaa anakuwa pale Rikana pale.
Eh?
Anakuwa Rikana pale mbele.
Eh.
Lakini za kulala na
Mchana ako huko.
Mchana wako huko, wako wengi si upekee.
Wanalala watu wengi hapa juu.
Ah, sasa base yao ni pale. Bado wako na nyumba. Kisa ule analala hapa. Hata jana alikuwa anaota moto hapa.
Unamjua, utulete hapa tumuulize kama tumsaidie tu.
Pale yuko namjua Sisi ya dakika moja tu.
Hebu enda umlete. Sawa, hebu mwangalie umlete tumsaidie. Njoo, njoo tumsaidie huyu.
Ndio mwenye nyumba nimemleta.
Songa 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 wapita.
Hebu ingia kwa nyumba.
Bubanda.
Mwenye nyumba Kenya kwa Mwenye nyumba ni huyo.
Mwenye nyumba ni Aha.
Safi, ingia penye unaingiaga.
Onyeshe.
Penye unaingiaga. Sasa umeona ndio mwenye nyumba. Mosiria, ndio mwenye nyumba nimemleta.
Unapandaje? Wewe si mwenye hapa?
Ni huyu jamaa huyu, si huyu ni mgani? Ni mgani?
Usiogope.
Si huyo ni mgani?
Usiogope.
Usiogope.
Mwenye hapa sio huyu.
Sio huyo.
Jua.
Huyu jamaa namjua huyu.
So yani aliamua ajenge juu ya mti kama ndege.
Unajua huyu jamaa pia amefinyika, huyu jamaa anakuwa pale Rikana pale.
Eh?
Anakuwa Rikana pale mbele.
Eh.
Lakini za kulala na
Mchana ako huko.
Mchana wako huko, wako wengi si upekee.
Wanalala watu wengi hapa juu.
Ah, sasa base yao ni pale. Bado wako na nyumba. Kisa ule analala hapa.
Eh.
Hata jana alikuwa anaota moto hapa.
Unamjua, utulete hapa tumuulize kama tumsaidie tu.
Pale yuko namjua jamaa.
Hebu enda umlete.
Sasa pia unajua ni nini ni chokora siku kabla ya kubali kupanda.
Eh.
Pikipiki nikuje naye labda.
Lete akuja tumsaidie. Enda akikataa urudi.
Asaidiwe. Mtu anataka kusaidiwa.
Ako pale. Unajua kama wewe umejua.
Hapo ndio nyumba huo.
Anakujanga saa 12 hapa. Ona, ya dakika moja.
Sawa, hebu mwangalie umlete tumsaidie. Eh.
Wako ile choche pale Rikana pale.
Anaingianga saa 3, saa 12 ya asubuhi ametoka.
Eh.
Saa 2.
Yaani jamaa anaishi kama ndege.
Hustling bana. Lazima
Huyo anafaa asaidiwe huyu. Eh? Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika la Nairobi. Tunapojaribu kusafisha jiji na pia kuna wengine wanakuja sasa wanaharibu hii mti, unajua iko na uhai pia.
Yes.
Pia huyu jamaa ako very innovative kujenga hii nyumba hapa juu. Anafaa tu asaidiwe apate nyumba.
By the way,
Hii tunaita affordable housing. Sasa anafaa apewe affordable housing.
Yes.
Ni kweli.
Ndio, hii ni affordable housing, yani ana avoid eh. Sasa huyu alipe rent.
Alipi kodi.
So anafaa asaidiwe huyu. Hatuwezi bomoa nyumba yake, lakini tutamtafutia tumlipie rent hata kama ni nyumba ya 1000.
Yes.
Ni kweli.
Alafu tuone vile anasaidiwa.
Na unajua anapikia ngapo ndani usiku.
Anapikianga ndani?
Anapikiaga
hapo. Anapikianga hivi anakuja hivi.
Anapikianga hapa chini hapa.
Hapo hivyo.
Anapikianga hapa chini, anapanda juu analala.
So,
So, ni heri tumsaidie mapema kama ako hai.
Yes.
Usiende kumsaidia kama amekufa.
Kama amekufa tuseme alikuwa uhai na.
Kwa sababu yeye ana risk life yake. Na hapa mtaa kijiji najua anaweza pata nyumba ya 1000.
Vizuri sana.
Tumulipie miezi kama 3 aende aishi hapo, alafu akijipanga kama anaokota plastic.
Unajua kama utampea kazi itakuwa umemsaidia.
Unajua anaokota plastic, si ndio? Tunaweza mtafutia tumpatie authority ile ya barua ya kukusanya takataka kwa manyumba za magorofa.
Yeah, you're right.
Na yeye abebe tako barua ya kwa sababu unajua unaweza pata na masomo.
Yes.
Unaweza msaidia register CBO, aanze kubeba takataka na vijana wenzake.
Yaani bado ni best.
Alafu tumtafutie mkokoteni.
Yeah.
Ya, akishapewa mkokoteni hapo sawa.
Yes.
Eh. Njoo tumsaidie huyu.
Ndio mwenye nyumba nimemleta.
Songa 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 wapita.
Hebu ingia kwa nyumba.
Bubanda.
Mwenye nyumba Kenya kwa Mwenye nyumba ni huyo.
Mwenye nyumba ni huyu.
Aha.
Safi, ingia penye unaingiaga.
Onyeshe.
Penye unaingia.
Aga. Mzae sasa si umeona ndio mwenye nyumba. Mosiria, ndio mwenye nyumba nimemleta.
Mwenye nyumba
ndio huo nimemleta
Mwambie akuonyeshe bibi.
Mambo ya God, mambo ya God, akopi Sakaja.
Bibi analala huko, ndio huo mwenye sasa.
Ah, kilisha mbogi.
Kuja ujue venye utasaidika sasa.
Oya, ushaomoka brother wewe. Ushaomoka ndugu.
Oya, nyamaza nyamaza sasa asaidike.
Hii nyumba ni yako?
Hii nyumba ni yangu. Hata kukinyesha,
Unyeshe wangi, hebu tuangalie hivi. Ukinyesha unyeshewi?
Sinyeshe yangu.
Mbona uliamua uishi kwa mti juu?
Sasa huku chini, unaona huku chini? Maji huwa inapita.
Inapita.
Inapita. Kuna wengine bado wanalalanga pale hivi.
Juu ya mti bado?
Chini huku chini. Kando kando.
Oh, hata tuliwatoa hao, wewe ulikuja hapa.
Mimi hata tao mimi sijakanyanga, mimi nadirianga na hii area watu hapa maziwa wote, wote wananijua.
Sasa hapo unalipanga rent?
Eh?
Unalipanga rent?
Mimi nikipiga round zangu, mimi nikipiga round zangu na gunia. Kuja mimi.
Oh, unaokota tako?
Mimi nakotanga tu ma plastic makoncha.
Alafu unaenda unauza. Unajua kitu ya kwanza unanisaidia kusafisha Nairobi. Kuokota hizo plastic. Na sasa rent rate umelipa?
Eh?
Rent rate.
Raji tax ni nini?
Wewe hujalipa? Niaje? Unapikianga wapi?
Mimi naendanga Eastlando, ninapewa Keroma huko. Tena ninarudi huku bado nikiwa maraundi zangu.
Lakini upigi watu ngeta.
Mimi wachimizange watu.
Ukipatiwa nyumba ulipiwe miezi kama 3. Uchukue nyumba ya dhao, kuna nyumba za dhao. Ulipiwe miezi kama 3. Ukiokota matako si unaweza nini?
Hapo pengine ninajiendeleza.
Ona pole pole tu.
Alafu mimi nikusaidie.
Ama
ukuwe na barua ya kuokota tako sasa na tukutafutie
kwanza town kwanza mweke tao. Town utapata do.
Lakini una risk life yako pia. Unajua gari inaweza kuja igonge hapo kama umedoze. Ifanye nini? Ikuumize. Ama ni aje? Unaitwa nani?
Josephat Ndegwa.
Josephat Ndegwa.
Mimi ni Mkikuyu.
So unapandaje? Wewe si mwenye hapa?
Ni huyu jamaa huyu, si huyu ni mgani?
Wewe ndio mwenye hapa?
Anakuwa kuna mwenye analalanga hapa
na kuna yule analala juu.
Hebu njoo.
Ona sasa wewe unamjua, si tuletee. Wewe unamjua tuletee. Mbona unatoroka? Mbona unatoroka? Huyu ni wa wivu huyu madam. Huyu ndio mwenye hapa. Ona pale. Mimi nabebea pale.
Kuna ule mzee mwenye anakaa
hapa ndio kwake.
Oya, nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni kwanza.
Huyu jamaa ndo anaishi.
Kana nani hapa?
Kuna mzee mwenye
Mimi na ona, mimi nafanyia pale kwa ndugu. Ni yeye, ni huyu. Ona? Ama unaona ni smart sana. Usiogope. Huyu ndo anakaa hapo juu.
Wanaume msonge nyuma kidogo.
Ona, huyu ndo anakaa juu.
Songa nyuma. Wewe.
Huyu ndo anakaa
Songa nyuma. Huyu madam ametuambia anajua mwenye anakaa hapa.
Unajua na huyu sijui Tuelezee vizuri. Ako wapi? Ni mgani?
Usiogope.
Sio ni mgani?
Usiogope.
Usiogope.
Wewe iko hivi.
Ni mgani?
Mimi leo usiku nitakuja nijue mwenye ako kwa bedroom ni nani.
Sawa sasa.
Iko sawa. Anajuaje kupanda na siku?
Wewe sikiza ndugu, usikuwa umecheza kipindi kwamba unataka kuokota.
Ona.
Leta huyo anacheza kipindi.
Ona mimi naweza tafutana na chokora tuseme tu kweli.
Wewe iko very simple.
Sasa nimeacha kuni yangu.
Wewe
Ona. Ona.
Mwenye hapa sio huyu. Huyu amekuja kujaribu bahati yake.
Omoa mtu, omoa brother. Au usimwache pia yeye bado.
Wewe acheni vitu.
Hata usimwache bado.
Wewe. Mwenye analala ni mweupe. Na kuna dreads. Alafu ni mchafu sana.
Acheni kumwekelea sasa.
Huyu anajaribu take advantage. Sawa.
Huyu. Yuko huyu jamaa si ni jamaa wetu hapo.
Ni huyu. Ni huyu.
Huyu nani tena?
Sio huyu. Huyu ni wa kipindi.
Nani? Ai, ni ukweli.
Ule alienda kutafuta wake wa kuja.
Anasema ni affordable.
Sawa.
Usienda
Angalia hapa. Huyu ni jamaa ambaye alisema kwamba yeye hataki kulipa rent, anataka kuishi kwa affordable housing, not affordable but avoidable housing. Akajenga juu ya mti kama ndege, na nimekuja nimuone ni nani huyu, kwa sababu ukiona mtu amejenga hapa ni mtu anataka makao. Tuone kama ni jamaa tunaweza saidia, kwa sababu mtu ako na akili ya kujenga juu ya mti, huyo ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye tunaweza mchukulia nyumba ya 1000 tumlipie miezi kama 3 ama 4, alafu tumpatie license ile ya kubeba takataka, tumsaidie kurejesha CBO ili aweze kujilea.
Kwe. Bana, huyu jamaa pia hizi masaa yake.
Kuna yule ambaye ameletwa, wakaaji wapo wamekataa kwamba sio yeye. Kwa hivyo kama wakaaji wamekataa na mwenye amemwendea ni jamaa wa boda, ni kama amemwambia tuende ujifanye wewe ndio mwenye hapo ili tufanye nini? Tukusaidie, aimpersonate. Mwenye hapa ambaye alipi rent, ambaye alipi land rates, tutampata na tutamsaidia ili na yeye aweze kujisimamia. Ukiangalia amejenga juu ya mti, na pia hii mti iko na uhai, hataki uwe mti. Kwa hivyo na pia mahali anakaa is very risky, ni mahali ambapo anaweza pata accident, apoteze maisha yake.
Ilikuwa tu mko na sikia simu.
Mimi namjua, mimi nafanya, mimi ni mechanic hapa.
Tunafanya hapa na
Mimi niko hii mechanic hapa Rwake. Mimi nakuanga hapo. Ni jamaa anajifunganga vitu.
Si ndio?
Anakuanga pale kwa huko wakati mwingine. Kitu kama saa 7
kuna kofia kama hii.
Ya usiku.
ikifika, kitu kama saa 7 ya mchana anapandanga hivi.
Unapata ngapa nje akipika nyama.
Na saa 3 watakuja, saa 3 watakuja.
Saa 3.
Utapata akipika.
Atakuja. Sasa kile mimi anasema kama mtakuja usiku mpate huyu jamaa, bado mtu onyesha kama ni yeye, tuambie kama ni huyo. Juu hatutaki kufake. Mtu asikule talent ya mtu mwingine. Huyu mtu ako na shida. Usimtoe mahali popote pale ukuje kulia mtu mwingine.
Kama huyo mwenye ameletwa akuje kukulia.
Hiyo sio mzuri, hiyo sio mzuri.
Huyo si ndiye.
Hiyo si mzuri. Hapana, tufuate ukweli kama ni huyo, kama Mungu, unajua Mungu anakuanga na njia zake. Kama ni huyo mtu asaidiwe. Wajua usikulie mtu, usikule njaro si yako.
Mtu asikule kwa nini ya mtu. Hebu mdescribe anakaanga aje, ni mweusi mweupe?
Ni mweupe na ni mrefu, anatoshana kama wewe, ako size kama wewe. Na si mrefu, yani anapenda
Anapenda kula nyama sana.
Anapenda kula nyama.
Utapata hapa akichoma nyama. Anapenda nyama.
Si mrefu.
Masaa yake ya nyama, masaa yake ya kuchoma nyama utapata hapa.
Anapenda nyama.
Wewe mwenye uchomanga nyama hapo usiku ana besti yake wanakujanga hapo tu mmoja tu. Labda bibi yake ama besti yake.
Ako na bibi?
Bibi ana.
Anakuja.
Si ndio? Ana bibi. Ana mali.
Mwanamke anapandanga hapo.
Si ana mwana, ana bibi hapo.
Bibi anapandanga.
Anapandanga.
Anaingiza girlfriend hapa juu.
Ai.
Ama mlekondiwa kitanda vile iko, mko na simu ni warekodia kitanda vile iko. Ni warekodia kitanda.
Si bibi yake ako ama bibi ametoka.
Ni warekodia kitanda.
Bibi yake alikuwa ndani huko.
Kitanda ya ukweli pale juu.
Nani? Kwani bibi hayuko?
Hayuko.
Hayuko nini eh? Hebu mtaje hapo.
Huyo jamaa yuko, hakuna mwenye anajua mahali yako.
Labda bibi yake. Bibi yake ndio anaweza mpata.
Anakuanga sasa ako town anatafuta kitu ya kula jioni.
Bibi yake ndio kuja mapema. Bibi yake kuja mapema lakini yeye yaani saa 6.